Kuwa wa kwanza kupata update zetu kwa kusubscribe katika YouTube account yetu Bongo Swahili Mix, kisha bonyeza notification bell. Bongo Swahili Mix ni moto usiozima.
Haleluya, Mtakatifu Kristo. Angalia leo vijana wako leo wako kazini, lakini hawapati matumaini. Mtakatifu, angalie, wape matumaini mapya Mtakatifu, wape nguvu mpya waweze kupata matumaini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tunajua kwamba wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye matumaini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Nakemea mapepo yote, nakemea nguvu zote za giza, nakemea nguvu zote.
Haleluya. Haleluya, hora kusiku kuna baba baba baba. Niachilie mimi. Ah. Shetani ana nguvu. Unaweza usifiwe mchungaji.
Amina. Karibu mtumishi.
Asante sana. Kwanza umenisapalaizi. Umenisapalaizi. Yaani nimefika eneo hili naona kabisa shetani hana nafasi.
Mungu anafanya miujiza yake.
Ah, sasa Mungu mkubwa pale nimeshuhudia miujiza hapa. Yaani stori zote zile nilichoambiwa na watu riundi nimeziona. Hakuna mchungaji mkubwa ambaye umekuzidi wewe upako kama wewe hapo. Nimesikia stori zako kwa watu tofauti tofauti. Kuna mama mmoja nimesoma gazeti ulimfanyia miujiza wewe. Mama huyo ameumwa ndalepo pale utwa mgongo uliko nisumbua. Umemgonga upako, utwa mgongo umehama umeutwa tumbo.
Ni kweli, ni kweli. Namkumbuka huyu mama alikuja hapa na matatizo hayo. Alikuwa ametokea Arusha, ni dada mmoja hivi mweupe. Alikuwa na shida kidogo ya hilo tatizo, lakini Mungu akamtendea miujiza.
Miujiza yako ya. Alafu mimi hapa ni sawa kwa na watu. Siku zote mchungaji mzuri ni yule mwenye kitambi, ndio mwenye kitambi. Ndio akitoa upako ile upako unatoka nzizo. Kitu mimi ndio mchungaji mwembamba mikoti hivi. Hata upako wake huna afya.
Kama ushawahi kusikia Pastor Chris, ndo mimi, mchungaji ambaye anatumiwa na Mungu. Mikutano yangu yote inajaza kama ambavyo inajaza, kwa sababu ni miujiza mikubwa sana ambayo inafanya. Nishawahi kumfufua mtu ambaye amekufa siku tatu, kama ambavyo Biblia inasema Lazaro alifufuliwa na Yesu. Kwa hiyo yale ambayo Biblia inavyosema kwamba yale ambayo alifanya, miujiza aliyofanya Yesu, hata sisi tunaweza tukafanya au zaidi yake, kwa mujibu wa kitabu kitakatifu. Umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo na mambo mengi sana, viwete kwenye mikutano yangu wanatembea. Sawa. Kwa hiyo wewe umefika sehemu sahihi, na nina uhakika wewe hujaja kwa mapenzi yako, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye amekuelekeza kwangu, kwa sababu anajua kabisa wewe una matatizo na matatizo yako tiba yako utaipata kwa Pastor Chris. Karibu sana.
Usipoteze muda mchungaji. Ulika na mimi hapa. Kwa mimi nimesaidia hatari. Mimi nimelogo mpaka nimeshindikana. Mama mwenye nyumba yangu nilikipanga mchawi sijawahi kuona. Kila muda paka wanaingia kulia kitu ndani kwangu usiku manane. Walikitoka kuja paka wanaja bunde nje hapo kwenye dirisha langu. Bunde unanisumbua pale yani. Sasa kuna muda mama ameniloga ugonjwa mbaya. Ameniloga degedege kama una hela ugonjwa degedege ule. Basi muda wote nikikaa na kusafiri na mandege haya. Kila muda nikaa. Sema ndo naweza sina kusafiri, sina pasipoti wala visa. Sio mimi hela vizuri mchungaji. Kikwale naomba unige maombi na upako uniondoe kwenye kifungo cha majini, mashetani, uchawi na wanga. Naomba unifungue mchungaji, hapa nina vifungo. Sio unaona vifungo hapa? Hivi vasati yangu, ila mwili wangu ndio una vifungo.
Kwa hiyo hilo tatizo lako unataka ulioniambia kwamba unarogwa, una muda gani mpaka sasa hivi?
Mchungaji, haya machejo sasa hivi na wiki mbili, kama si siku mbili.
Wiki ya pili. Wewe umeniambia kwamba kuna mapaka, panya na vitu kama hivyo. Wewe umejuaje kwamba wale ni wachawi?
Kwanza historia ya paka ni mchawi. Sehemu yote mchungaji ulike mwana paka, huwe ni mchawi. Ni sawa kumuua paka. Sasa kuta jirani hapo msiba umetokea watu wamekutulubai. Sijui unanielewa. Na bundi huyu ndege. Hakuna ndege usiku aliyetembea zaidi ya papa tu. Bundi kwa nini haja kulia dirishani kwangu? Usi ushirikina huu. Alafu mimi nimetoka kuchezea, wananichezea kwani mtoto wa watu. Hivi mimi nimekosa nini wananichezea hawa wachawi?
Basi mpendwa, kutokana na maelezo yako, maana Biblia yangu takatifu inaniambia kwamba lile pando ambalo halijapandwa na Mungu linatakiwa kung'olewa. Kwa hiyo wewe katika maisha yako kuna mapando ambayo hayajapandwa na Mungu. Sawa. Kwa hiyo tunataka tuende kufanya maombi kwa kutumia jina la Yesu Kristo mtenda miujiza.
Ambayo atang'oa mapando yote ambayo hajapanda yeye. Lakini hayo mapando tukiang'oa kuna matatu. Aidha liende baharini au ije kwangu au ije kwa mtoto wako. Wewe una mtoto?
Mtoto kama sina, ila ameanza kula ndimu yule mwanamke yule nilikichepuka naye amekula ndimu, nimeona naona dalili za mtoto sasa.
Sasa basi, kwa sababu wewe una mtoto, ina maana hayo mapepo lazima yaje kwangu. Na ni kuahidi kwamba hayo mapepo mimi hawezi kunisumbua kwa sababu mimi kinywa cha Mungu, mimi natumia nguvu ya Mungu. Kwa hiyo hawezi kunisumbua. Lakini sasa hapa kuna gharama yake ya kuja kuhimili hayo mapepo. Ni shilingi 500,000. Ndo sadaka ndogo kabisa ambayo nimekuambia. Vipi degedege kama ulivyosema mwanzo?
Si degedege, macho yangu kuna muda yanasitoka, hususan nikisikia mambo ya hela. Muda mrefu kwani sijaingia benki. Nalo ni tatizo nibidi ulikemee. Kwa hiyo ndio umesema mapando kung'oa ndio 500,000 ama unataka ung'oe au unapanda kwa 500,000 hapa mchungaji?
Kumbuka hii sadaka ninayosema sio sadaka yangu. Hii ni kinywa cha Mungu. Kwamba kumbuka kwamba hapa sasa wewe unaongea na Mungu. Hii sadaka amesema Mungu mwenyewe kwamba hii kwa sababu kuna matatizo makubwa, ni bora utoe hiyo sadaka 500,000 ili tuweze kung'oa mapando. Sawa mpendwa?
Nimekuelewa Mungu. Unajua Mungu zamani sadaka ulikuwa unafanya 200 300, sasa hivi Mungu umepandisha bei au ndio ushuru. Basi ngoja nikitafuta hiyo hela ili tuje tung'oe mapando haya.
Sawa mpendwa.
Nikishindwa kung'oa yatupigwa baharini mapando hayo.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Nimesahau kukupa mkono, umetaja hela ndefu.
Lakini ngoja nifanye maombi kidogo.
Sawa Mungu.
Mtakatifu, muangalie kijana wako Mungu. Anaenda kutafuta hiyo sadaka yako ambayo ameahidi kuileta shilingi 500,000. Mungu mwekee wepesi aliweze kuleta hiyo 500,000, tufanye tung'oe mapando katika jina la Yesu. Amen.
Na nisikose. Amina.
Utapata tu.
Shetani nisimamie kwenye kufanya ugaidi nipate hela.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante. Mtumishi, nimekuja hapa nina tatizo.
Tatizo gani la kusumbua mtoto mzuri kama wewe?
Ni zaidi ya miaka 10 sasa mtumishi, sijabahatika kupata mtoto.
Oh, pole sana. Ulisha kwenda hospitali kuuliza kwa madaktari tatizo ni nini pengine?
Kwa kweli mtumishi, hakuna hospitali sijaienda. Kila hospitali nimeenda, majibu yanatoka yale yale kwa madaktari, wananiambia haiwezekani mimi kupata mtoto. Isitoshe nimeenda mpaka kwa waganga, lakini hamna, yaani hakuna mafanikio yoyote.
Lakini sasa hapo unakosea ukisema uende tena kwa waganga, kwa sababu Biblia inasema kwamba amtumainie binadamu amelaniwa. Kwa hiyo usiende kwa mganga usije ukawa laana. Sawa eh?
Ndio.
Wewe unamwamini Mungu.
Ndio, namwamini.
Kwa hiyo hilo jukumu uliochukua au hatua uliochukua ya kutoka huko kote ukaja mpaka kwa Mungu, kwa Pastor Chris, Mungu wa Pastor Chris, Mungu wa mtenda miujiza, mimi naamini wewe utapata mtoto, na sio mtoto tu, utapata mapacha wengi wengi. Sawa?
Amina mtumishi.
Sawa. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa sababu Mungu wa mchungaji Chris hajawahi kushindwa. Ni Mungu ambaye anatenda miujiza mingi sana. Kama ambavyo umesikia huko nje habari zangu zinatapakaa, mikutano yangu inajaza sana kwa sababu ya miujiza ambayo tunatenda. Lakini pia viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, ambao hawana matumaini wanapata matumaini. Kwa hiyo mambo mengi sana Mungu wa Pastor Chris anafanya.
Amina.
Kwa hiyo nitakwenda kuomba, kukuombea ili Mungu aweze kutenda miujiza kwako.
Amina.
Sawa?
Sawa mtumishi.
Basi zunguka hapa tuweze kumwomba Mungu. Sawa?
Sawa.
Weka pochi yako hapa. Haiwezekani mtoto mzuri kama wewe uchekwe chekwe bila kupata mtoto. Ni kitu cha ajabu sana. Lete mkono wako wa kuume. Fuatisha maneno yangu haya, sawa?
Sawa.
Sema, Mungu wangu na Baba yangu, ninaamini kwamba wewe unanipenda.
Mungu wangu na Baba yangu, ninaamini kwamba wewe unanipenda.
Ninakuomba unitendee muujiza siku ya leo,
Ninakuomba unitendee muujiza siku ya leo, niweze kupata mtoto,
niweze kupata mtoto, niweze kupata uzazi katika jina la Yesu.
niweze kupata uzazi katika jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Sasa nakwenda kuomba, sawa eh?
Sawa.
Mungu wetu mtakatifu, tazama mtoto huyu, tazama kijana wako huyu, yuko hapa madhabahuni kwako, anataka mtoto. Tazama, mkumbuke mtakatifu, mkumbuke Jehova, mwangalie, mshike, kwa sababu upako wangu unataka nikuambukize na wewe.
Nishike katika jina la Yesu. Mungu mtenda miujiza, Mungu mpe watoto, Mungu mpe watoto wengi, mpe wanawake na wanaume, mpe watoto wa kiume na wa kike katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Nishike, nivute kwa nguvu ili niweze kumegea upako katika jina la Yesu Kristo. Vua hii nguo, vua hii nguo, maana upako umekuwa mkubwa, haunashindwa kupenya kwenye shati yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, tazama, tazama huyu mtoto shaka la makonda na makonda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mtazame mtakatifu, anakuja mtoto, anahitaji mtoto katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu wetu, hebu mpe uzao mtoto huyu, hebu mpe watoto mtoto huyu katika jina la Yesu. Mwangalie mtoto mrembo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpe mtoto, pokea, pokea, pokea mapacha, pokea mapacha, pokea mapacha katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea mapacha katika jina la Yesu. Pokea mapacha katika jina la
Amina mchungaji. Amen. Haleluya. Upako umepenya. Kwa sitahili unapokemea wewe, lazima jifungue mapacha huyo. Nimeona miujiza.
Huu ni wakati wa dada kupata maombi. Sasa unakuja unaanza kukatisha maombi. Ukikatisha maombi ina maana kwamba sasa umekata mbingu, maombi hawezi kwenda mbinguni. Sasa umefanya nini? Muda wako ulikuwa bado hujafika. Unakuja, una wakati unaona kabisa niko nimezama kabisa kwenye dimbwi, niweze kumwombea huyu aweze kupata mtoto. Sasa kwa nini umefanya hivi, mtumishi wa Mungu?
Kwa hiyo 500,000 tena umegahiri, nimekuletea 500,000 hapa kwa ajili ya maombi yangu.
Sikiliza mpendwa, Biblia inasema tumepata bure, tutoe bure. Hii yote tunasema kwa sababu Mungu ndo anaongea na sisi. Kumbuka huyu ni mtoto wa kike. Biblia inasema kwamba wanawake wamebarikiwa kuliko wanawake wote duniani. Kwa hiyo leo nafanya maombi kwa ajili ya kupata neema ya mtoto. Wewe ulikuwa wakati wako, wewe ulisema na Mungu kwamba upate sadaka ya 500,000, lakini huyu anafanya maombi ya bure.
Sasa hilo wewe ulikizungumzia agano la kale, agano jipya, hata wanaume na wao wamebarikiwa kuliko wanaume wote. Tena wewe mwanamke unisukuru mimi nimewahi maombi haya. Upako ulipokuwa unaendea wewe. Mchungaji alikuwa anamaliza shughuli huyo. Angalia mtoto watu macho mekundu kwa yani. Sema unajifungua mapacha. Maombi haya unajifungua. Sasa mchungaji, mimi niko nje hapa nasubiri zamu yangu ifike. Haleluya!
Amina, amina.
Haleluya!
Amina, amina, amina.
Haleluya mchungaji.
Amina.
Haya, chinja kabisa.
Kuwa wa kwanza kupata update zetu kwa kusubscribe katika YouTube account yetu Bongo Swahili Mix, kisha bonyeza notification bell. Bongo Swahili Mix ni moto usiozima.